A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin wa ba'd. Ikhwani, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi wattabi'u sunnata nabiyyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin. Idh al-mar'i lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqarraba 'uryanan walau kana kasiya wa khayru khisal al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra mimman kana lillahi 'asiya. Ndugu zangu katika imani na ndugu zangu ambao tunafuatiliziana katika mtiririko wa darsa ambazo tunazileta kwenu nyinyi, ili mradi kuweza kujifunza mimi pamoja na nyinyi namna gani ya kuweza kutatua yale ambayo yanayotusibu katika maisha yetu. Leo nimekujia tena na darsa nyingine kubwa sana katika mafunzo ya bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku ya leo nimekuja kuizungumza Suratul Waqia. Kwenu nyinyi naileta darsa ya umuhimu na ubora wa Suratul Waqia, sura ambayo katika mtiririko wa jinsi ilivyowekwa katika Qur'an imekuwa ni sura ya 56. Suratul Waqia ni sura ya 56. Sura hii ina aya 96. Lakini pia vile vile pamoja na kuwa na aya 96, sura hii ina herufi 1692. Kwa hiyo ni sura ya 56, ina aya 96, ina herufi 1692. Hii ndio Suratul Waqia ambayo mimi ninakwenda kuizungumza kwa siku ya leo, kama alivyoizungumza bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia mahala akasema, alimu auladakum Suratul Waqia, wafundisheni watoto wenu Suratul Waqia. Nikisema Suratul Waqia namaanisha ni hii kwa yule ambaye asiyejua majina ya sura isipokuwa anajua kuzisoma zile sura. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'tiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Hii ndiyo ambayo nakuletea sura hii. Bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameieleza sura hii kuwa kwamba ndiyo sura ambayo inafungua riski kwa mwanadamu akiwa ni mwenye kuisoma sura hii, na kwa namna nyingine inaitwa sura ambayo inamwezesha mwanadamu wa aina yote kupata utajiri katika dunia hii ya leo. Ninapozungumza utajiri, kila mtu katika dunia anatamani kuwa tajiri wa kumiliki, amiliki majumba, amiliki magari, awe na maisha yaliyokuwa mazuri katika dunia. Kwa man arada alghina fa alayhi bi surati alwaqi'a, mwenye kutaka utajiri basi juu lake kuitumia hii Suratul Waqia, kuishi katika Suratul Waqia, kuisoma Suratul Waqia. Ni njia gani ambazo alizotuzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Habib alikuwa akitupenda sana na aliyatazama, na Mwenyezi Mungu alimfungua kuhisi kwamba namna ijayo watu watakuwa kidumu kwenda kufanya shirki za kutafuta mali, riziki zitakapokuwa ngumu watu watamuasi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume asema Allah bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na ana huruma, habibul umma. Kwa hiyo akatuelewesha kwamba riziki zetu ili mradi ziweze kuja kwa upole, kwa ulaini, kwa wepesi, ni lazima tudumu katika kuisoma Suratul Waqia katika mtiririko huu ambao ninakuletea. Lakini pia sio vile vile tu, Mtume alifikia hatua akasema, yoyote mwenye kusoma Suratul Waqia hatapata ufakiri abadan, hatakupata ufakiri.
Mtume alieleza Suratul Waqia, mtu inapofika usiku akaisoma mara moja, ametia udhu tayari, baada ya kutia udhu akasoma Suratul Waqia mara moja, alafu akalala. Kila siku akajiwekea utaratibu huo, mtu huyu hatakosa riski, bimaana kwamba hatalalamika akakosa kula, hatalalamika akakosa kuvaa, hatalalamika kitu chochote ambacho anachokihitajia katika mfumo wa riski. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kusahilishia. Mtende tumtazame Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman ni sahaba bwana mkubwa bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sahaba huyu Allah subhanahu wa ta'ala pia alimjalia mali. Sayyidina Uthman siku moja alikwenda kumtembelea sahaba wa mtume mwenzake Ibn Mas'ud radhiallahu anhuma. Kisha wakati akienda kumtembelea Sayyidina Uthman alikuwa amechukua sehemu katika mali yake akimpelekea Ibn Mas'ud. Alipofika kwa Ibn Mas'ud, baada ya salamu na mazungumzo, akamwambia, ya Ibn Mas'ud, mimi nimekuletea hii, itakusaidia Ibn Mas'ud. Fakariha Abdullah ibn Mas'ud, akachukia Ibn Mas'ud, kwa nini Sayyidina Uthman amemletea mali, na akamuonyesha kuchukia kwake. Akamwambia, ya Uthman, ewe Uthman, unahofia mimi kuwa fakiri? Sayyidina Uthman anamwambia ichukue, itasaidia watoto. Anaambia pia unahofia watoto wangu kuwa mafakiri, wakati mimi nimewafundisha kusoma Suratul Waqia na nimeyasikia maneno ya bwana mkubwa bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi, yoyote mwenye kusoma Suratul Waqia anakuwa tayari mwenye kufunguliwa majambo yake, riziki yake inakuwa ni nyepesi. Vipi leo Uthman unahofia mimi kuwa fakiri na kuniletea mali, wakati bwana Mtume alishanieleza system ya kuweza kupata mali? Na itambulike kwamba Suratul Waqia, kama nilivyosema, Suratul Waqia ina aya 96 na ni sura ya 56 katika mpangilio. Pia ina herufi 1692. Sasa ikiwa ina herufi 1692, basi fahamu mwenye kusoma Suratul Waqia yote atakuwa ni mwenye kupata thawabu 16,920. Atakuwa ni mwenye kupata thawabu hivyo 19,600 na 20. Hii ndio thawabu ya mtu ambaye mwenye kusoma Idha Waqati ama Suratul Waqia moja. Sasa kwa thawabu hizi 16,920, kisha ukaisoma usiku, thawabu zile ukamwambia Rabbi, kwa baraka ya thawabu hizi embu niongezee na unifungulie riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungua riziki kwa baraka zake na utukufu wake. Alaikum bi Suratul Waqia, julenu kuisoma Suratul Waqia. Lakini wanawachuoni nao pia, wanawachuoni wamekaa, baadhi ya wanachuoni wakasema yeyote yule ambaye mwenye kutaka utajiri, ataka kupata utajiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi akae siku 41, 41 days, akae siku 41 kila siku akisoma Suratul Waqia 41. Siku ambazo akianza siku zenye kufuatana asome Suratul Waqia 41. Lakini pia kwa kumalizia, bwana mkubwa mmoja kati ya wanawachuoni naye alieleza kwamba yeyote ambaye ana shida ya kutaka kufanikiwa jambo lake na kupata huo utajiri, kwanza aswali rakaa mbili. Akishamaliza kuswali rakaa mbili, amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kikazi kimoja, aisome Suratul Waqia 41. Ajabu sasa, unaweza ukafanya hii katika mtiririko huu ambao nilikueleza kwa nia ya kupata utajiri, pia ikawa kidogo kuna uzito kwako. Ndio kwa maana watu hutafuta watu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kusoma, kwa sababu moja kati ya sharti ya kukubaliwa dua ni mtu awe anakula chakula cha halali. Wakati mmoja Bwana Mtume alieleza, alikuja mtu alikuwa amechoka na safari yake, ana vumbi mpaka kichwani, umenielewa, mwili wake ni mchafu Lakini mtu huyu mashrabuhu haram, maji yake anayokunywa, vinywaji vyake ni vya haram, mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram, wa malbasuhu haram, na mavazi yake ni haram. Kisha akanyanyua mikono yake akisema, ya Rab, ya Rab, ya Rab, Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu mtu huyu? Ikiwa haswa wataka kupata utajiri, kwanza utazame kitu gani unakula. Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas alimwambia bwana mkubwa, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu an akuna mujaba da'wa, ewe mjumbe wa Allah, mueleze, mniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala niwe najibiwa dua zangu. Rasul akamtazama Saad akamwambia Saad, atib mat'amaka takunu mujaba da'wa. Saad, kula chakula kilichokuwa kizuri, chakula cha halali, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua zako. Kwa haya yote ninayoyaeleza haya, lakini yana misingi na namna yake. Insha Allah biidhnillah, katika kipindi kijacho nitakuja kuwa ni mwenye kueleza namna gani dua ya mtu inakubaliwa na mtu wa aina gani akifanya dua anakuwa ni mwenye kukubaliwa. Kwa hiyo inabidi tuishi katika misingi hiyo ambayo nitakayokuja kuieleza. Waweza ukasema Sheikh alileta darasa zake katika mtiririko, lakini tukizifanya hatufanikiwi. Hapana, iko njia ambayo nitakuja kuieleza kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakuwa ni yenye kufanikiwa. Kwa hiyo mwenye kutaka kuwa tajiri basi asome Suratul Waqia mara 41 katika kikazi kimoja, hali ya kuwa yuko safi wa mwili, mwili wake uko msafi, mavazi yake yako masafi, mahala anapokaa kuifanyia dua hiyo ni safi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumsaidishia yale ambayo anakusudia. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.